Tumsikilize pia Baraka Mpenja hapo.
Miongoni mwa watangazaji wa soka, naye anakumbuka yapi na amepokeaje taarifa hizi?
Mimi binafsi nitamkumbuka kwa mengi Mwalimu Kashasha. Kwanza ni aina yake ya uchambuzi, iwe katika vipindi vya kawaida vya michezo, iwe katika mechi live. Alikuwa na aina ya pekee sana ya uchambuzi. Kwanza ni mtu aliyejaliwa misamiati mingi ya mpira wa miguu hasa kwa lugha adhimu ya Kiswahili na Kiingereza pia, na alikuwa anazungumza sayansi ya mpira wa miguu. Kuna maneno yake yale bicycle kick, sijui pedal kick, sijui locomotive feint, semi volley. Yani alikuwa na utamu wa lugha ya Kiingereza katika mpira, alikuwa na misamiati ya kipekee sana. Wakati mwingine ni ngumu kwa mtu wa kawaida kuelewa yale maneno, lakini ukiyasikia tu anavyoyatangaza, anavyotiririka na yale maneno, hata kama huelewi sana, ila unafurahi tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nitamkumbuka kwa ubunifu wake wa maneno, aina yake ya maneno na namna ambavyo alikuwa na kopu na watangazaji wenzie wa TBC, akiwa pale Jesse John akitangaza goli labda Simba Yanga, basi kule mwishoni anamwambia, "Kwako mwalimu Kashasha." Anavyoipokea utasikia "Asante Jesse" au "Asante Bugane, asante Enoch." Afa anazungumza zungumza zungumza zungumza, akimaliza anamtupia labda "Kwako Enoch." Yani ilikuwa ni combination nzuri sana na ilikuwa inavutia mno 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 mno. Kwa hiyo ni mtu ambaye tamkumbuka sana kwa maneno yake na uwasilishaji wake mzuri wakati anatangaza. Ameacha pengo kubwa kwa sababu vijana wengi walikuwa wanamtazama, tulikuwa tunamtazama namna anavyofanya kazi yake. Kwa hiyo pengo lake ni kubwa. Ameondoka Kashasha, hawezi kuwepo Kashasha mwingine. Kashasha ni mmoja tu na alizaliwa kuwa yeye. Kwa hiyo anavyoondoka, anaondoka na ubora wake, anaondoka na maarifa yake. Watatokea wengine kama ambavyo wapo wanafanya kazi nzuri, lakini Kashasha na upekee. Kila mtu amezaliwa na talanta na upekee wake.